24. Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba siku hii ya Jumatatu ni inakwendea vema. Hujambo na karibu ni kupashe tuliokuandalia kwenye taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2. Lakini kwanza ni yaliyomo kwenye taarifa hizi.
Rais Ruto awarai viongozi kutoka eneo la Gusii kuungana kwa pamoja kwa manufaa ya wakazi wa eneo hilo.
Hakuna haja ya mirengo, hakuna haja ya ubaguzi. Nimeamua tutengeneze serikali moja ya Wakenya wote. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kisii, munasema tuungane ama tutengane?
Baadhi ya mawaziri waliorejeshwa barazani watoa ahadi kemkem huku wakipokezana afisi.
We have experienced harsh realities of the climate change. You have seen the prolonged droughts of the past 2 years, followed by the very destructive floods, which brought very devastating losses of lives and livelihood. So our climate change are both severe and are very urgent.
Gavana wa kaunti ya Machakos sasa akiri kuwa yuko tayari kuwawezesha vijana wa kaunti hiyo.
Sisi kama county government ya Machakos tumesema tutafanya kitu inaitwa positive discrimination kuhakikisha vijana wamesaidika.
Vijana nchini watakiwa kutumia teknolojia ya mitandao kujiajiri ndiposa wajikimu kiuchumi.
Also urge the youths to enter into groups, self-help groups, so that the government may be able even to support their needs.
Naam, unashirikiana nasi ukiwa maeneo gani nchini? Basi tuma arafa yako kupitia nambari ya simu 0782705705. Pia utatupata mbashara kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook at Undugu TV Kenya. Mimi nitakuwa wako Fredrick Wambua, mfasiri kwenye lugha ya ishara atakuwa ni Caroline Nyambura. Mpenzi mtazamaji, nipo ange kuzisoma jumbe zako moja baada ya nyingine. Tuanze na taarifa ifuatayo. Rais William Ruto ameanza ziara yake ya siku 3 katika kaunti za Nyamira na Kisii. Kwenye ziara hile, Rais amewarai viongozi wa eneo hilo kuungana pamoja kwa manufaa ya jamii ya Omogusii. Aidha, Rais Ruto amepinga madai kuwa wameungana na chama cha ODM na kuunda serikali ya muungano, akisema wanashirikiana tu kwa manufaa ya Wakenya. Taarifa hile unapakuliwa na mwanahabari Zablon Macharia.
Rais William Ruto ameanzisha ziara yake ya siku 3 katika kaunti za Nyamira na Kisii kwa kuahidi kuwa serikali inapania kujenga madarasa mengine mapya 183 na ambayo yatagharimu takriban bilioni 1.4 katika kaunti ya Nyamira.
Sasa tumekubaliana na tuko na pesa bilioni 1 na laki 4, 1.4 billion shillings ya watu wa Nyamira kuwajengea mashule watoto wenu. We are going to improve facilities in 68 schools in Nyamira County, 24 primary schools and 44 secondary schools.
Ahadi za Rais Ruto zinajia wakati ambao tofauti za kisiasa zilishuhudiwa hadi pale viongozi wengine kutoka eneo hilo hawakuwa wanakubaliwa kuzungumza kwenye mikutano ile. Rais aidha ameendelea kusisitiza kuwa hawajajiunga na chama cha ODM ili kuunda serikali ya muungano, ila wanashirikiana na Wakenya wote kwa manufaa yao. Usemi ambao gavana wa Kisii Simba Arati ameahidi kuwa wataendelea kushirikiana na serikali japo hawajaingia serikalini.
Hatujakubaliana ya kwamba chama ya ODM ama tumetengeneza coalition. Hapana, tumekubaliana ya kwamba tutafanya kazi pamoja, ile kazi ambayo itafaidi Wakenya wote, si namna hiyo?
Wewe ukiwa UDA na sisi wana ODM, sisi hatujaingia kwa serikali, lakini tumepea watu wetu wafanye we na kazi.
Kando na hayo, rais ameendelea kutetea hatua yake ya uteuzi wa mawaziri wapya akisema hatua hii itahakikisha Wakenya wanafanyiwa kazi.
Hakuna haja ya mirengo, hakuna haja ya ubaguzi.
Nimeamua tutengeneze serikali moja ya Wakenya wote. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kisii, munasema tuungane ama tutengane? Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kisii ya kwamba na watu wa Nyamira ya kwamba serikali ya Kenya itahakikisha ya kwamba hakuna Mkenya anawachwa nje. Sote tutaungana kwa pamoja tuweze kutengeneza serikali ambayo itaunganisha Wakenya na itafanyia Wakenya wote kazi.
Rais anatarajiwa kuendelea na ziara yake kaunti ya Kisii hapo kesho.
Nyasaye abaseseni.
Zablon Macharia, Undugu TV.
Na tukisalia na hayo ya rais ni kwamba Rais William Ruto amewashauri mawaziri wapya walioapishwa kuzingatia utekelezwaji wa mipango na sera zitakazobadilisha maisha ya Wakenya. Akizungumza wakati wa kikao cha pamoja cha baraza la mawaziri na katibu wakuu katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto alionya dhidi ya kujihusisha na ufisadi na kuomba wasipoteze fursa hiyo waliopewa kuwatumikia Wakenya. Rais Ruto pia alitetea kujumuishwa kwa baadhi ya wanachama wa upinzani katika baraza lake, akisema kuwa serikali yenye uwakilishi mpana ilikuwa na lengo la kuunganisha taifa.
We are one team and we must work as one team. I listened very carefully when you took your oath of office. And it was about the Republic of Kenya. It was about the people of Kenya. It was not about your friends. It was not about your relatives. It was not about your family. It was not about your political formation or your community. It was about the people of Kenya.
As you embark on the duty to serve the people of Kenya, you must know and appreciate the need for hard work and work ethics, that you have to put a lot of work because of where we are as a nation. I'll be having an opportunity tomorrow to discuss further on our lessons, on the cabinet that we had, and whatever we may learn and can be useful as we embark on the new dispensation.
I am sure my colleagues are ready to work for the people of Kenya. We know the accountabilities to the people of Kenya. We have heard it from you, and you're the one who is carrying the torch of this accountability on our behalf. We will support you. I'm sure I'm speaking for my colleagues.
Na kwingineko ni kwamba gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amesema kuwa yuko tayari kufanya kazi na vijana wa kaunti hiyo ili kuwanafasisha na ajira serikalini na pia za kibinafsi. Gavana Wavinya ananuia kupata maoni ya vijana katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Machakos ili kubadili vipengee katika mswada wa kuwawezesha vijana wa mwaka 2022 ili kuwatengenezea nafasi zaidi. Vijana humu nchini wanapoonyesha ari ya kujitosa katika uongozi na kuiwezesha taifa hili kufanikiwa katika sekta tofauti. Viongozi mbalimbali nchini wameanza kuonyesha jitihada za kuwajumuisha vijana kusaidia katika utekelezwaji wa majukumu serikalini. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti akiendelea kuchukua maoni ya kubadili vipengee vya kuwezesha vijana wa mwaka 2022.
Ni kuhakikisha kuna hii sheria tunatengeneza ya Machakos Youth Service tuweze kupata input kutoka kwa vijana. Vijana wamesikiza hapa na hata zile sub county zingine nimeenda, wamesema ni sawa tuendelee na maneno ya youth service, na kuna mambo mengine wameleta, na hayo mambo tutaweza kuongezea katika hiyo act ya Machakos Youth Service. Kwa hivyo mi nimefurahia, pia wametuambia yale mambo wao wenyewe wanataka tufanye, na ukiangalia zile vitu wanaitisha sio vitu kubwa, they just want to be empowered. Na sisi kama county government ya Machakos tumesema tutafanya kitu inaitwa positive discrimination kuhakikisha vijana wamesaidika.
Lazima tu tilt budget yetu sasa.
Wavinya akiweka wazi kuwa ni jukumu lao kama viongozi kuwawezesha wanarika kujisaidia kimaisha na pia kuwanunulia vifaa vitakavyowawezesha kuzalisha chakula kwa wingi, huku wakaazi wakidai maendeleo kutoka kwa serikali ya ugatuzi.
Mimi nataka tupange hizi vikundi za vijana. Wameitisha mashini za kunyunyuzia nini mboga, wameitisha car wash, wameitisha equipment za kupika, za catering, wameitisha tents. I want to assure you as the youth, I will work with you.
Development, it has to be visible. We have to see it. Ukianza na kitu moja, mwingine atakuja ajenge kitu yake hapo, and light starts from there.
Aidha, akiahidi kufanya kazi na vijana wa kaunti hiyo, amebaini kuwa anayo tajriba ya miaka mingi katika uongozi wa vijana, hivyo akinafasika kuwahudumia ipasavyo na pia kuwasaidia wasijiingize katika uraibu wa mihadarati.
Na wakati wa Kibaki, wakati huo I was in charge of the National Youth Service. Wakati huo ndio tulianzisha National Youth Service. Na tulipoianza kwanza tulichukua wale vijana walikuwa wa street wote, all the street boys wote tukawapeleka kwa youth service. Na tulipowapeleka, ukiona vijana wengine sasa hauwezi kusema ni wale vijana walikuwa huko kwa street Nairobi, wakikunywa drugs, wakifanya nini. Mimi nataka kuambia vijana, niko na experience, nimekuwa assistant minister wa vijana, nimesimamia vijana na Machakos katika nguvu za Mwenyezi Mungu tutaenda mbele.
Gavana Wavinya anatarajiwa kuendeleza zoezi hili katika maeneo tofauti kaunti ya Machakos. Fredrick Wambua, Undugu TV. Naam, kutoka kaunti ya Machakos sasa tunaangazia utendakazi wa serikali kuu, ambapo waziri wa mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na misitu Aden Duale amesema kuwa katika uongozi wake atahakikisha anaipa kipaumbele zoezi la kusafisha mito jijini Nairobi. Akizungumza wakati akipokezwa afisi na mtangulizi wake Soipan Tuya, Duale amesema ana uelewa wa kutosha kuhusu sheria za mazingira na atatekeleza sheria hizo kuona kwamba anaboresha mazingira nchini ili kuafikia malengo ya aliyekuwa waziri wa mazingira kwa wakati mmoja John Michuki.
Which is not merely an environmental issue, but it is the most serious challenge that humanity faces today. Its impacts are profound, it's far-reaching, and it's deeply personal to all of us. Here in Kenya, we have experienced harsh realities of the climate change. You have seen the prolonged droughts of the past 2 years, followed by the very destructive floods, which brought very devastating losses of lives and livelihood. So our climate change are both severe and are very urgent.
It's been a wonderful team to work with, and I am very confident. I have worked with my brother Aden Duale in various capacities, and I can assure the team in Environment, Climate Change and Forestry that as I exit this space, you are in extremely good hands.
Na mpenzi mtazamaji, muda wangu umefikia wa kumeza mate, ila kabla ya kufanya hivyo niruhusu niweze kuzisoma jumbe ambazo umeweza kuzituma. Huyu anasema hello Undugu TV, nafuatilia tukiwa Kawangware. Ni Andrew Ombele na Rina Ombele, tunawapenda sana tena sana, asanteni sana. Mwingine anasema anaitwa Pastor Sami Kialo na tazama nikiwa Mudhiru Makima Muya, shukran za dhati. Mwingine anasema niko Sinai Matu, Undugu iko sawa, ni Peter Kavita nikiwa hapa nyumbani. Asante sana Peter Kavita. Wa mwisho anasema ni Peter Cheruiyot na watch Undugu TV nikiwa Kangundo Machakos. Anasema Undugu TV ni mambo yote, na anaongeza ujumbe wake anasema let all come together to build this beautiful nation. Shukrani za dhati Peter Cheruiyot kutoka eneo la Kangundo Machakos. Mpenzi mtazamaji, na zamia kwa muda usiokuwa mrefu nitaibuka na taarifa zaidi. Endelea kulonga nasi kupitia nambari ya simu 0782705705. Tuarifu unashirikiana nasi ukiwa maeneo gani nchini. Usiende mbali.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena ni kupashe taarifa zaidi. Tukirejea maeneo ya Ukambani, ila kutoka kaunti ya Makueni ni kwamba viongozi wa kidini kutoka eneo la Mbooni Mashariki, kaunti ya Makueni, wanataka wakazi wa eneo hilo kutafuta suluhu na ushauri kwa wataalam wanapokabiliwa na msongo wa mawazo ili kupunguza visa vya watu kujitoa uhai na pia dhulma za kijinsia. Katika siku za hivi karibuni kumeshuhudiwa ongezeko katika visa hivyo eneo hilo la Mbooni Mashariki, suala ambalo sasa limezua tumbo joto miongoni mwa washikadau eneo hilo. Taarifa hile umeandaliwa naye Immaculate Karimi.
Takwimu za serikali zikiashiria kuwa zaidi ya visa 20 za watu kujitoa uhai na wengine kuuawa vimeripotiwa katika eneo hilo. Justus Mukavi akiangazia suala la afya ya kiakili amesema kuwa eneo hilo limekabiliwa na matatizo haswa ambapo vijana wengi wamepatikana kujinyonga kutokana na matatizo mbalimbali haswa yale ya kikazi au matatizo ya kifamilia. Aidha, ametoa wito kwa serikali na mashirika husika kufuatilia kesi haswa za maovu yanayotendeka katika jamii ili kuhakikisha kuwa haki inapatikana, akisema kuwa hili litasaidia katika kutunza afya ya kiakili.
Area yetu imekuwa affected sana na hizi kesi, watu wanajiua, watu wanajinyonga, vijana hawana ile hawajakuwa wakiweza ku maintain employment ama kazi, kuajirika. Katika mafamilia unapata familia ziko na issues mingi, wakati wamekumbwa na changamoto kadha wa kadha, hawana zile njia mwafaka za kutatua hizo shida. Pata kama bwana amebaka msichana wake, wanaona ni mambo ya aibu kuanza kutangaza kwa media. Nitauliza wanahabari muweze kuyatangaza ndio yaweze kujulikana, itakuwa ni njia moja ya kupunguza haya mambo. Na pia kwa serikali tuweze kufuata sheria mwafaka ndio tuweze kuona cases ambazo zenye ziko zinakumba watu wetu hapa ziendelee, kwa sababu inauma sana wakati unaona mtu ametekeleza kitendo then baada ya wiki 2 mtu ameachiliwa kwa bondi, akiwa pale kwa ile familia. Kuna ile familia inalia, lakini wengine wanafurahia kwa sababu mwenzao labda ameshinda huko na ako huru. Kwa hivyo tuweze kufuata sheria ndio tuweze kumaliza hizi kesi.
Kiongozi wa kidini Joshua kwa upande wake ametoa shukran kwa elimu walioipata ya afya ya kiakili, huku akihimiza viongozi kuzidi kusaidia ili kupunguza visa vya watu kujinyonga.
Na kwa elimu ambayo tulipata siku ya leo kuhusu mental health, ni himizo yangu kwa viongozi wetu ili wazidi na kusikilia hili jambo na ili watu wahimizwe sana Kwa sababu watu wanaendelea na kujiua.
Kiongozi mwingine wa kidini pia ametoa shukran kwa mafunzo hayo, huku akihimiza wanajamii kuomba msaada kutoka kwa wachungaji ili kusaidiwa wanapokuwa na matatizo.
Na kama kanisa sisi tunaona ni vizuri watu wakipatwa na mashida shida hizi watembelee ama waone wachungaji, kwa sababu wanaweza kuwasaidia. Na vile vile provincial administration wa ripoti kwa hawa, kwa sababu wamerekea kidogo, wakiona wamerekea waende kwa hatua ile ingine, ili basiwe na kangaroo courts ile inaharibu mambo haya.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na tukiachia hayo kutoka kaunti ya Makueni, sasa tunaangazia haya yanayowahusu vijana. Vijana humu nchini wamejiunga na wenzao katika mataifa mengine kuadhimisha siku ya vijana ulimwenguni. Hafla hiyo ikiandaliwa katika kaunti mbalimbali nchini. Katika kaunti ya Narok, vijana walifanya matembezi ya amani kuwahamasisha wenzao kuhusu umuhimu wa kukumbatia amani kwa ustawi wa maendeleo. Kaunti zingine ambazo ziliadhimisha siku hii ni pamoja na Mombasa, Machakos na hata Kajiado. Kauli mbiu mwaka huu imekuwa kuhusu umuhimu wa kutumia teknolojia na hasa mitandao kujitafutia riziki.
Ndivyo hali ilivyokuwa eneo la Transmara, kaunti ya Narok, wakati vijana wakiadhimisha siku ya vijana ulimwenguni. Vijana hao wakitumia fursa hiyo kuhamasisha wenzao kuhusu umuhimu wa kukumbatia amani humu nchini. Siku hii ambayo huadhimishwa tarehe 12 mwezi wa Agosti kila mwaka, hutambua mchango na uwezo wa vijana katika masuala mbalimbali kote duniani. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuanzia kwa ubonyezaji hadi kwa maendeleo, nafasi za kidijitali za vijana kwa maendeleo endelevu.
We are holding this activity in partnership with Peace, Resilience and Free Pentecostal Fellowship in Kenya. And we've brought together over 100 youths so that we engage on peace building initiatives in the society. The most affected will be youths. They have dreams to realize, and without peace, we may not be able to grow the economy so that we are able to employ the youths.
Akizungumza katika kituo cha vijana cha Kilgoris, waziri wa elimu, michezo na masuala ya vijana na jinsia katika kaunti ya Narok, Robert Simoto, amezungumzia kuhusu umuhimu wa siku hii, akisema ni sadfa kuwa imejiri wakati kumekuwepo na maandamano ya kupinga sera za serikali ya kitaifa iliyoongozwa na vijana wa Gen Z na kudumu kwa takriban miezi miwili.
We are trying to do a peace building program in the entire of Transmara, and we are urging our brothers so that we can coexist as a family, all of us as Kenyans.
Simoto amesisitiza kuwa kaunti ya Narok ina mipango mahususi ya kuhakikisha kuwa vijana pia wanajumuishwa katika meza ya mazungumzo na mipango ili kuhakikisha kuwa sauti zao zinazingatiwa kabla ya maamuzi yoyote kuchukuliwa.
We want to bring the youths of Narok to the table. We want to listen to them. We want to hear them. And actually, out of what they give should influence the policy going forward.
Viongozi hao wanarika wakitoa wito kwa vijana wenzao kujitokeza na kujisajili kwa vikundi angalau serikali iweze kuwasaidia na kuwapa nafasi za ajira na vilevile kibiashara. Aidha, vijana hao pia wamehimiza mashirika mbalimbali ya kijamii kujitokeza na kufadhili mipango ya kuimarisha amani katika eneo hilo.
Ningeweza kuwahimiza ni vizuri wafanye mambo ya biashara, watafute hizi pesa ya vijana ndio wawe active, ndio wakikuwa kuna kazi wanafanya hawataweza kukumbuka kufanya mambo mengine mbaya.
We also urge the youths to enter into groups, self-help groups, so that the government may be able even to support their needs.
Kaunti zingine zilizoadhimisha siku hii ya vijana ni pamoja na kaunti ya Machakos na Mombasa, ambapo vijana walikongamana na kupanda miti pamoja na kuhamasisha kuhusu masuala mengine yanayowaathiri si tu katika kaunti hizo bali kote nchini. Mary Kyalo, Undugu TV.
Naam, wakazi wa maeneo ya Kadenge na Gedro na maeneo mengine ya chemichemi katika kaunti ya Siaya Yamekaribisha habari kuwa huenda shirika la uwekezaji la hapo awali linalojulikana kama Dominion Farms likarejea katika bwawa la Yala. Wakazi hao wamelalamikia kuwa Lake Agro ambalo ndilo shirika la sasa limepuuza maeneo hayo, huku wakisema kwamba hawakushirikishwa katika mchakato wa kuliidhinisha shirika hilo kuchukua usukani katika bwawa hilo la Yala.
Baada ya shirika la uwekezaji la Dominion Farm kulazimika kuondoka katika mabwawa ya Yala mwaka wa 2018 kwa kufurushwa na jamii kutoka eneo hilo, sasa shirika hilo linatarajiwa kurejea.
All along we've been praying that the proprietor or the president of Dominion Farms to come back to his farm. By the look of things, it's like he's coming back. That is the information that I have as from today.
Sisi tunahitaji aliyekuwa hapa awali ambao ni Calvin Burgess na pamoja na kambi yake ambao ni Dominion arudi. Tumemkaribisha kwa uvumi na uvumi aje bila kuchelewa.
Wakazi katika eneo hilo wamekaribisha taarifa kuhusu ujio wa shirika hilo, huku wakitoa hisia mbalimbali kuhusu miradi wanayotarajia kuendelezwa punde tu shirika hilo litakapotua eneo hilo.
Our community is looking unto him to come back with value addition.
When Calvin Burgess was here, I learned several skills in Dominion Training Center, whereby I trained livestock management, dairy management and veterinary clinical health services.
Wakazi hao aidha wamemkataa mwekezaji wa sasa wakisema kwamba amepuuza maeneo haya na kushindwa kutoa nafasi za ajira kwa wananchi, wakiongeza kuwa hawakufahamishwa makubaliano kati ya shirika husika na serikali ya kaunti ya eneo hilo.
Investor mwingine ambao ni Lake Agro ambao hatukufahamishwa kwa kuja kwake, hata na county government. Hakuna public participation ambayo iliyofanywa. Sasa sisi tunahitaji aliyekuwa hapa awali ambao ni Calvin Burgess na pamoja na kambi yake ambao ni Dominion arudi.
Mwenyekiti wa kamati ya jamii Fred Kado alielezea kuwa wanatarajia shirika hilo la Dominion Farm kurejea na kuleta maendeleo kwa wakazi wa eneo hilo kama vile kuwapa vijana mafunzo ya kiteknolojia na kilimo pamoja na usindikaji wa mazao ya kilimo.
First of all, is going to renovate the training center that was built near Yala Bridge, the bridge that link Alego and Imbo. Initially, as per his record, he's saying that the first intake will be close to 100 to 400, 100 to 400 students.
The processing of rice, the processing of sugarcane and soya beans and any other product. Similarly, we look unto him to the processing of livestock products.
James Mwangi, Undugu TV.
Na kutoka kaunti ya Bungoma ni kwamba mwanamume mwenye umri wa makamu kutoka kijiji cha Luhuna wadi ya Misikhu eneo bunge la Webuye Magharibi mwenye matatizo ya kiakili ameaga dunia baada ya kujitupa kwenye kisima cha maji nyumbani kwao. Familia yake inasema marehemu amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu na mapema leo hii alionyesha kulemewa na matatizo licha ya kupelekwa hospitalini. Walioshuhudia sasa wanasema alijitupa kisimani huku juhudi za majirani na wasamaria wema kuokoa maisha yake zikiambulia patupu, kwani alifariki muda mfupi tu baada ya kuondolewa kisimani.
Huyu mtoto amekuwa mgonjwa kwa muda fulani, yaani amekuwa akisumbuliwa na akili, lakini vile nasemekana leo hali yake imebadilika kabisa na ikawa mbaya sana. Mnavyoona amefunja nyumba yenye alikuwa analalia, amefunja vitu kwa boma, alafu watu walijaribu kumsaidia lakini haingewezekana. Akawa amewazidi nguvu, akaanguka kwa shimo la maji ambayo liko karibu hapo kwa mlango, na ndipo alipotolewa pale ikawa ako hali mahututi.
Vitu kwa nyumba ya mama yake, viti pamoja na milango aling'oa, meza, akajaribu kupiga vitu kwa boma, ameharibu kabisa. Sasa kichwa ilikuwa ikimsumbua Na hivyo ndio siku yake imefika siku ya leo. Lakini kwa bahati mzuri Wasamaria walikuwa hapo, wakajaribu kung'ang'ana na yeye na wakamtoa akiwa hai. Sasa walipomtoa wakitaka kushughulika wampeleke hospitali, na kumbe siku yake ilikuwa imefika.
Namna kwenye taarifa ya funga kazi ni kwamba mwenyekiti wa shirika la kitaifa la wakulima wa sukari nchini Ezra Okoth amemtaka waziri mpya wa kilimo na mifugo kuunda upya kamati ya bei ya sukari nchini. Hii ni kufuatia kushuka kwa bei ya miwa kwa kiasi kikubwa kutoka shilingi 5,900 mwezi Machi mwaka huu hadi shilingi 5,125 mwezi Juni na sasa ikifikia shilingi 4,950 mwezi huu wa Agosti. Mwenyekiti huyo alilalamikia gharama kubwa ya uzalishaji wa miwa huku akisema kuwa wakulima wanapata hasara kutokana na bei mpya ya miwa.
Na support regional attachment area. Hiyo ndio mimi na support. Mahali iko factory tano. Kila mtu iko na soko huru kwa hizo factory apeleke mahali analipwa vizuri. But mahali mimi nakataa kama chama na wakulima wote, atumiwa natoka Nandi mpaka hapa Migori, ati hiyo ni soko huru. Hii hakuna. Tunaomba new minister ambao yeye atakaa kwa hiyo kitu maybe Monday, aangalia mambo ya Cane Pricing Committee aweke immediately. Tena tunapiga pongezi kwa rais wetu Dr. William Ruto kuchagua minister ambao iko na experience. Yeye pia aanze kazi, asaidie wakulima. Tunataka ona bonus, tunataka ona molasses, tunataka ona bagasse kama wanalipa wakulima. Wanalipa sisi 5,125. Jana walirudisha hiyo 4,100, 4,950. Lakini tulikuwa tunataka waite mkutano haraka ili tuelewana na millers, tuelewana na Sugar Directorate, tuelewana na Agriculture Minister pamoja na wakulima. Tunataka bei ikwae vizuri, ndio mkulima pia afurahie kwa mazao yao.
Na nahitaji kuzamia, ila kabla ya kufanya hivyo niruhusu niweze kuzisoma jumbe hizi tatu. Huyu anasema, naitwa James Njiraini wa Masi na watazama nikiwa Gadhaiti Kamwangi. Asante sana Njiraini wa Masi. Mwingine anasema let us pray to our nation Kenya and bring people together. Anasema ni Blessing kutoka Ungwaro Dagoretti. Asante sana Blessing. Mwingine anasema ni James na watazama nikiwa Kamulu. Asante sana James kutoka maeneo ya Kamulu. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada na fungasha virago nikizitamatisha taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Jumatatu. Nimekuwa wako Fredrick Wambua, mfasiri kwenye lugha ya ishara amekuwa ni Caroline Nyambura. Tuweze kupatana siku nyingine akitujalia Maulana, lakini kwa sasa na kuaga nikikutakia usiku mwema. Kwa heri.